Halo wandugu wapenzi, naitwa Vatican Kaembe. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha BESTWAY TV Be Yourself Show. Be Yourself Show tulishabiambia mwi emission tulifanya la fois dernière, tumeambia ke ni emission yenye itakuwa nahusika na mambo ma vie sociale ya baafricain mu Europe na mu Amérique. Alors tunakia comprendre kitu kimoya. Muzungu pa kudiviser Afrika alicomprendre, pa kugagner Afrika, pardon, pa kugagner Afrika alicomprendre ke il faut diviser pour gagner. Il faut kukabula juu awine. Alors akafika kwa Afrika, banapanda esprit ya division mu baafricain. Ti paka leo ile esprit ya division tunavala yo sa vile fashion. Tunatoka na saa kwa Afrika, tunakuwa na ti paka na kubula. Leo tunakuwa kujikutanisha, utakutanisha Nigerien mu ba Nigerien abapendi tena sema ah, mimi sipendanaki na ba Nigerien beko hivi. Congolais mu ba Congolais sema ah, mimi sipendanaki na ba Congolais beko hivi. Alors leo tunakuwa kudiscuter ni nini kile kinafanyisha ba Africain wa hii pays, batu ba mpays moya bashinde kupendana lakini apende ba mpays ingine. Bon, leo hapa niko na ba invité bangu. En tout cas kwanza nashukuru kwa bo ku prendre temps yabo ya kusema ke bakwiye kuhonorer show yetu ya Be Yourself Show. Naanza ku gauche yangu niko na Papa Freddy. Papa Freddy, karibu tena kwenye kipindi chetu ya BESTWAY TV Be Yourself Show.
Asante papa.
Na ku droite yangu niko na Papa Kibwe. Papa Kibwe, karibu tena kwenye kipindi chetu ya Be Yourself Show.
Asante sana.
Papa Bertin, karibu kwa kipindi chetu cha Be Yourself Show.
Merci beaucoup. Asante sana.
Mkiona en tout cas hivi nasema papa papa ndio respect yetu ya sisi Africain. Alors Papa Freddy, ni kitu gani kile kinatufanya tu si sa vile mimi niko Mkongomani, nikifika mumilia ba Congolais nasema bon nakuya Bulaya mu quartier ba Congolais, ah mimi sipendi ba Congolais, hapana, mimi faut pas mu milieu peut-être ya ba Nigérien au ya ba Camerounais. Ni kitu gani kutufanya tukue hivi mu Bulaya?
Ah, merci papa Vatika. Kufuatana na question yako, jibu naweza kupatia itakuwa tu ni easy. Kia kwanza kile kinakosa muko sisi wa African ni mapendo. Kia pili kujua mingi. Kia tatu kusabwa culture yetu.
Kusahau culture yetu. Hiyo nasema ninifurahisha sana juu inanikumbusha tena ile emission tulikuwa nafanya jua nini ma divorce eh? Ma mariage ikamate tena mubulaya. Sijui tarudia tena kwako papa Freddy.
Asante.
Papa Kibwe. Na wewe unaona ni kitu gani anatufasi ba Africain tuanze kukimbiana? Wewe Kongolo na ukimbia benzako ba Kongolo. Sasa mimi paka mumilia bazungu ndio takuwa bien. Ni kitu gani kinatufanyisha vile tuanze kukimbiana?
Kile mitasema ni si bakongomani surtout tunapenda kuiga. Kule kuiga njo kunaanza kufanyisha muntu anasema mi pai fashi mi abitaendeka. Paske ile kuiga kile kitu kenye muntu anaiga wewe akikufurahishe. Na unaona ukisema umureproche awezi kufata, atakuona wewe kwa sababu vile huku mtu moya ile tunaita kwetu sasa mtu wa kumashamba, cela veut dire que mtu wa mwisho.
Wewe unapenda mrudishe mculture ya ba Congolais yana ya kwetu.
Napenda mwisho mkulturi ya kwetu, sababu kama tulikuya hapa ina sasa tunakuya hapa tusabu mambo ya kwetu. Hapana, tunakuya hapa ni tuishi kama ni amani ndio tulifuata.
Kumbe yeye aisha evoluer.
Ye kumbe ndio kuonekana ye alisha kujua, wewe haujui.
Bebe tena unacheka sijui.
Mimi nafurahi sana kufuatana na maswali gisi unauliza na majibu yenyewe ndugu yangu yuko wanatoa. Vraiment maisha yenyewe tuko tunaishi ni maisha moya yenyewe. Tuko tunasahau culture yetu na ya bazungu ilishachana sana. Bien sûr tulitoka kwetu tuko na yetu culture na tunakuya huko tunaingia bazungu. Na hata tuko tunasema hatutaikala na bandugu yetu, tuikale na bazungu, hatutaweza kuikala na bazungu.
Hata tu si bazungu utaona ukikuwa Tanzania, wa Tanzania atasema ah, mimi sipendi kala ba Tanzania benzangu parce que ni babaya, mimi napenda ba Congolais.
Na akifika fasi kwenye kwa beusi anakimbia tena, ah, kuko beusi hapa.
Sasa beusi wanapita bwingi, mimi nenda mba okay.
Yeah. Bon, problème ni kwako nadhani mimi naweza kusema kama culture yetu na ya huku inaachana. Na kwenye sisi tunatoka mu culture yetu, culture yetu ni culture yenye ya mcommunauté ya kuishi na batu. Kila kitu tunakuwa tunapartager, kila kitu mkuko binye hatukwake tunapartager.
Sasa hapa ina changer sasa.
Hapa réellement ina changer, culture ya hapa ina changer na njoo inafanya nini maisha yetu iwe maisha moyo yenye iko mu désordre, batu hawapendi tena kuikala pamoja. Juu ya nini? Par exemple mtu anafanya kitu, uko unaona hiki kitu ni kibaya. Eh? Hiki kitu ni kibaya akistahili. Mon frère, hiki kitu kenye uko unafanya ni kibaya. Anakwambia niko Bulaya. Uniache niko Bulaya. Utamsogelea ule mtu tena?
Utamreprocher tena? Utaikala naye? Hakuna gisi, eh? Donc unakutana uko na problème fulani, ujaribu kuongea na mwenzako, hapendi kusikia. Donc kuko complexe de supériorité mu maisha yetu sisi ba Africain wakati tunakuya huko.
Complexe de supériorité mu maisha yetu ya Baafricain isi tunakia mukula.
Yeah.
Papa Fredi, uligusa kitu kimoja, unasema ke kenye batu beko nakimbiana ni kukosa mapendo. Unaweza kutufasiria kukosa mapendo munjia gani?
Kosa mapendo kwa modeli ya kuachana kuachana. Unajua wakati tunafika hapa kuna kila sauti moya banaambia kila mtu wote, banasema usisabwe kwenye unatoka. Wakati unafika hapa wewe, kia kwanza mbele unasabu kwenye unafanya nini?
Unatoka.
Unatoka. Wakati unafika mumilia ya batu, unasabu asema ulikuwa kwa Afrika, eh? Kule kwa Afrika ulikuya, ulikuwa kunaisha milie mwevi na bantu ba ile nouveau ulikuwa naishi nabo. So wakati unafika hapa, unafika kufanya nini? Ujikabue nao wale watu wale. Unapenda ujikabue nao, wende milia ya bantu wale unaosema ba nouveau yako. Washike.
Maana unaanza kujiona unakuwa wa yulu.
Unakuwa wayulu, unajua mingi, unabashindia bote. Una comprendre? And then tunakuwa tunaangaliana katika manyumba, katika mifano, katika maisha. Wasikia? So mtu anakosa mapendo, ndio inakuwa tabia yake. Unakuwa unaangalia maisha ya mtu, unakuwa unaangalia nyumba ya mtu, bongo, mashimango, unashikia?
Bongo.
Chuki, unashikia? Unaekela pa kusema mambo ya bantu. Ule mtu ni wa hivi, ule mtu ni wa hivi. Ukiangalia mtu wa vile anakosa mapendo. Mtu wa vile ndio anakuwa wa kwanza kukimbia katika community ya banduku yake na kwenda sasa ndekana na bazungu.
Okay.
Unashikia? Njua nini? Mapendo ndani yake hamuna.
Hamuna mapendo. Papa.
Naweza bien sûr nataka kuintervenir pale mu sens yenyewe namsikia Papa Freddy, c'est comme si anasema kama watu wenye kukimbia ndio watu wenye wanakuwa na makosa parce que biko wanataka kuintervenir, batu biko nawaambia hawapendi kusikia, alors anaona au moins écarter na wale watu.
Okay. Papa Freddy.
Ndio ni wazo moja wapo nzuri, lakini nataka kuongeza kitu kingine. Mtu anaweza kuwa anahitaji msaada, sawa? Tunajua communauté yetu, sawa? Hii communauté hapa ni wandugu yangu, ma situation fulani tulikuwa tunakimbiliana au tunakimbilianaka, anakuya anaomba msaada au anajiexpliquer kwa wenzake, hii ndio problème yenye niko nayo hivi na hivi na hivi, anatafuta msaada. Mais au lieu que bale batu baikale pamoja batafute façon ya kurésoudre problème, banajiécarter naye, banaenda kuformer yabo clique yenye sasa inaanza kumsimanga au inaanza kumsema ule mtu.
Kumteta au kumusema vitu vibaya.
Est-ce que ule mtu ataendelea kuikala? Ataendelea kuishi na ule
Anakimbia mule mwenyewe.
Anakimbia. Njua nini? Unakimbia mlime njua nini?
Baya tu nabo benye bana.
Balo kunabo bale banafanya nini?
Banakosa mapendo tena kwa ile ngambo yako.
Banakukimbisha mbele. Unasikia? Banakukimbisha mbele. Njua nini? Abana mapendo na nini? Abana mapendo na wewe.
Na wewe.
Unasikia?
Sasa Papa Kibwe, ulikuwa ulisema sema kitu kingine kile kinatufanyisha tuanze kukimbiana ni kujisahau, kusaulika culture au culture yetu. Tunaanza kuisaulika munjia gani? Tunaanza kuisaulika nyingine inaanza kufanya tusipendane, tunaanza kukimbiana sema normalement tunasikia mu cadre ingine utasikia mtu anakimbia mu milia benzake sasa, au tuseme cadre ingine ya makanisa, tutasikia mtu mimi sitaingia mule makanisa ya ba Congolais, sitaingia mimi sipenda tu bikundi bikundi to ba Congolais, kama ni Congolais to sasa ni ba Congolais, kama ni Tanzania mimi sipenda mu bikundi vya Tanzania juu beko hivi beko hivi.
Bon.
Ni tuko najisaulika mu kitu gani mu culture kile kinatufanya tuanze kujicomporter kisi tuko najicomporter?
Kile kiko nafanyisha ni nini? Ni kupenda kuona sema kama unafuata mfano wa mzungu, njo kusema kama weye njo unajua na unasabu kama kwenye unatokea vile mzungu iko au kujua kama mzungu njo vile anaikalaka, njo kusema utaona pengine mvalio, muntu kwetu na mvalio wa kwetu, mvalio wa heshima. Mwingine kufika hapa sano nikivala kama ni nguo ya kubamba kumwili, njo unavala mzuri, njo kusema oh, na mzungu naye anavalaka vile. Cela veut dire que tunapenda kufuata kile kenye kintu mzungu anakifanya na wewe ukifanya njo unaonekana sasa vile unaonekana sasa unayua, Tunaanza kusabu mifano ya kwetu, njo kusema tunavaa kikwembe wala hata ukivala pantalon iko munene na kuachia inakuachia ana sasa pantalon sasa unavala, ile pantalon ya kukubamba ioneshe mwango yako, hapana.
Kumbe kwetu tunavalaka kikwembe, kitu ya mrefu.
Sasa huku kwenye tuiko sihi ukivala mwile façon ile na kwa sasa njo bantu na ukivala kile kintu ya kuachilia vile sana, hapa ni bantu wa kumapori baba yukuva aba yukuvala.
Ndio kizungu. Mbote.
Huyu hapa ni Bambote. Na wanasababu kama Mbote ni kabila. Mbote ni kabila. Bo kule kuiga, njo point moya na yuko nafanya wakati kunaonekana sasa bantu sasa no, hii manguo hii, kuvala hivi haina mzuri.
Unaanza kudévier
Angalia njo kusema mwe mungali paka na esprit paka ya Afrique.
ya Afrika.
Njo kusema muntu anapenda paka akiiga njo anaonekana kwenda kumbele. Sasa hata siku mwamisha onaka mzungu anaiga mweusi, si
Haiwezekani.
Haiwezekana hata kidogo.
aonake akiiga mweusi anaiga juu ya kuchekesha.
Haiwezekani.
Anaiga juu ya kuchekesha, kufurahisha. Kwa mfano, unaona mzungu anavala kama ni chemise ya kikwembe. Kikwembe si njo fashion ya kwetu.
Sasa vile ushakipika vile pale, ushafika fashion deja pale, unaona?
Jinsi nisha kuvala hivi. Mzungu anavala hii, wewe unaona mzungu anafuata kabisa.
Ah.
Anavala ni kwa sababu anajua sasa kule kwenye kunaenda ataenda kukuta ni ba Africain. Uonane tu naye après 10 minutes ya ile rencontre mlikuwa nayo, kama atakuwa tena na ile nguo.
Anachange.
Na hautaionaka tena kumwili wake. Njo kusema si tunapenda tu kuwa paka nyuma ya mzungu, paka nyuma ya mzungu. Na ile kuiga sana. Njo ile tuko nafanyisha, tunaribisha hata na kumakwetu. Njo tunapenda kuiga, tupendi mbele kuishi kwanza shie benye vile sana no, niveau yetu kwa tuishi kwanza hivi. No, umwe kile anafanya yeye na mimi nimfuate. Njo mule mkuiga bantu banaanza kuharibika. Na ukiona ke mkikundi unakuwa muile façon na sasa no, hii fashi inaisha kuonekana watu wanaanza kufuata fuata. Oh, alivala kakola. Oh, alivala nini? Ah, isere mie nende nikale kwa bantu wenyewe. Sitapata bantu wa kunifuata kuniambia ke ile kuvala yako haina sawa. Ndio ile mfano mtu naye anatoka.
Yeah.
So,
Ulisema mambo mzuri sana wakati uliuliza kesho pa kuleta mambo ya kanisa.
yes.
Unaona kanisa iko pale inasaidia sana African tukue pamoja. Ukiangalia mtu uko anakimbia katika kundi ya African, kuko quelque chose. Washikia. Kanisa kama una remarquer kile mimi nilisema la kwanza ni mapendo. Mbo ile mapendo ile kama ina mko muntu ndio nakutaka ba African bengine unaweza unamuinvita na kwa kanisa. Wakati unamuinvita kwa kanisa pengine anaweza nakuya, pengine sitakuya, anaanza kwenda nazo tena, makanisa ya bure beo nakuria makuta ni mimi nafanya nini? Nenda mkanisa bazungu. Washikia. Mkanisa bazungu baba kuna makuta hapana. Mpaka ba African ndio wana makuta.
Bamingi beko nakimbia makanisa, watasema sema mukanisa batu bebe mukanisa nabo nani ma comportement yabo beko na bad bad behavior.
Mbo. No, no, no. Problem iko pale ni kukosa mapendo ndani mwako. Kama kuna mapendo ndani mwako, uchukue katika kanisa au kuye njua nini? Njua muntu. Na kuya ni nani? Ni Mungu. Washikia. Sio tunafuata ni nani? Kuko Mungu. Mbo sasa sheba African, surtout sheba Congolais tuko na problem kwa Mungu sana. Njua nini? Ukiangalia mu maisha sheba Congolais tuko hapo. Utaangalia huyo kona hiyo kona hiyo kona hiyo kona hiyo, njua nini? Tuko na nini? Tuko na ile kitu kimoja mkatika yetu, hatuna na mapendo. Washikia. Hatuna na mapendo. Tuko nafanya nini? Tuko na sababu kule kwenye tulitoka.
Hatuna na mapendo. Ningekuwa sema niko Paulo, ningesema sema enyi wa Galatia, nani alibaloga?
Papa Bertin atakuongoza hapo. Mnashika pata ataongoza hapo.
Chunga ataongoza hapo. Hata kusema ke sasa kisi niko Vatican, tasema enyi wa Afrika au mwe ba Africain, nani aliyebaloka? Papa Bertin, ulikuwa nani kusema?
Aha.
Unagusia mambo mzuri tena ya balozi me.
Ah.
Tueleze kwanza kitu kimoja hapa.
Mhm.
Bo, unaona tulikuwa tuko mambo tuko tunaendelea kuongea na tuko tunasema mambo ya msimango, kusemana, eh? Bo, kuko kabila moja kwetu yenye inasema neno moja mzuri sana. Nitaitapa juu, nitaisema juu nafurahiwaka sana.
Unasema vipi?
Mhm.
Nitaisema na kabila yenyewe juu mimi nafurahiwaka sana nani ma proverbe zabo. Me kibaya yenyewe mimi nakuwa naona banatumia kile ma proverbe mebo wenyewe baifuataki manjia nyingi. Kabila Batabo wanasema hivi. Asema mtu akikutukana, akiwa kuambia sema bali kutukana. Nilikuwa na fulani anakutukana hivi na hivi na hivi. Ule mtu ndio anakutukana.
Ndio anakutukana.
Mm.
Haina ubale wenyewe bali kutukana, ni ule ndio anakutukana.
Ule mali kwambia.
Ile ndio situation tuko tunaishi humu. Batu watakuwa waliongea mambo yao kule, moya wao anakuja kwambia sasa unajua ba fulani walikuwa wanakusema hivi na hivi na hivi na hivi. Na watu wanaiprendre en consideration. Habakumbuki kama ule mwenye anakia kuletea ile neno ndio anakutukana.
Kukosa mapendo.
Hapa sasa nataka nifungue wazi, nieleze tena hii neno wazi. De sorte que batu bafunguke masikio.
Mm.
Kama tuko hivi quatre tuko tunasema mtu moya ule mwenye kwa nyuma ya kamera. Tuko tunamsema shiba quatre. Kisha moya wetu anatoka nenda kumwambia. Haina sie wenye tuko tunamsema bale watu ni ule moya mwenda kumwambia njoo kuna msema.
Manake ni yeye.
Njoo mwenye anamtukana.
Unaona, sorry si ukatikize Papa Bertin. Kuko benye banasema ke kuko philosophe moya nawaza anapaswa kwa alisema ke mutu ni wanasema juu ya batu kujiretirer mu milieu, batu kwanza kukimbiana, oh, na kila mtu kunatoka na raison yake personnel. Anaweza kusema ah, mimi nakimbia mu milieu ya ba africain parce que bapenda kufuatilia sana ma Maisha ya batu bengine wanapenda kusema sema sana. Bon, huyo asema sema sa parfois ni boka. Boka bunaweza mfanya mtu ajiretirer mu milieu. Par exemple, mtu anafika mu milieu, anaona nani ma comportement yenu inaanza kuonyesha sasa vile tendance ya kusema ke mnaanza msema bia mbaya je, eh? Ile na ile boka anaona sasa, kusitokee kitu kibaya kia kupita hiki yenyewe naanza kuona hapa, anafanya nini? Anakimbia au anabakia pale, anaanza mletea hasira. Ile hasira inaanza mletea nini? Chuki. Ile chuki inaweza kumfanya afanye nini? Afanye kitu kibaya, au yeye aanze kuteseka na ile chuki, au aanze kufasa ile chuki ianze kumifanya nini, kumiaffecter mwe. Tunaweza kusema ke ni ile boka ndio kunafanyisha peut-être ba Africain wanasema, mimi na mimi liye kabla siyafanya kitu kibaya, kasi akata mtu mpanga, chunga nianze kujitokea mimi mwenyewe.
Mon frère,
Jua nini behavior hapa ba Kongomani au ba Tanzania beni kuna viishi nabo hapa haina tena gisi tulikuwa naona kwa Afrika.
mu maisha yote hii uanze kuifikiria na kila mtu mweko nanisikia isikilize. Hakuna mtu mwenye utakutana naye la toute première fois bana umufurahiwane au uende utoke tu hapa leo uende wapi. Hata ukienda kumugini wenu wa kuzaliwa kwa nkambo yako, unafika mugini, haina tu unafika tu mara moja unasikia uko libre, à l'aise. Ile Waingereza wanaita sema fear of the unknown.
Pale mimi taukata ko papa.
Uoga ndio.
Ule mtu hata kama ni mara ya kwanza kufika kule, ule mtu akiwa na franga utamfurahiwa.
Akiwa na franga, eh?
Endere volume endere.
Utamfurahiwa.
Okay, ile inakuwa ni franga, lakini ukipima tena kuangalia, ukiangalia ndani ya ile furaha yako, ukijicompare na yeye, utaona kama wewe uko unatafuta kitu, hauna na furaha kabisa, uko na ile boka ya kusema, kutakuwa nini?
Ana furaha kweli.
Unaona? Mais réalité yenye kuwa ko ni kusema mambo kama kila mtu, kila kitu, hata kuna kwa hii point ya kwanza ni wakati unakutana na mtu hautapema, haina rahisi sana mara moja mkutanie na mu match mara moja, na mkisha ikala pamoja haina rahisi mwachane. Utakutana siku mlikutana hamkufurahiwana nini na nini, lakini siku yenyewe yule mtu anataka kutoka, unaenda unajikutana tena unamperdre yule mtu. Unaona?
Na mimi nataka kumirudisha, sorry na mikatikiza kidogo. Quelque part Biblia inasema ke bon, au niache kwanza Biblia parce que hii tunaongea na problème ya religion.
No, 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 no. No, no, no.
Na nitachanga Biblia, lakini napenda kusema kidogo kusema ke division, naweza kumuuliza kwanza kwa Papa Freddy, wewe mwenyewe uko droite.
Biko bia Biblia, changa Biblia papa. Changa, changa.
Division ni mzuri, ni mbaya?
Division sio kitu kizuri katika watu.
Okay.
Na division, wewe chunga la division inatoka ndio katikati ya watu.
Bakia pale pale.
Takwambia, pardon avant yaendelesha.
Yes.
Kuku hadisi moja hii nitaisema ndio niko fier kusema.
Yeah.
Iko mchiluba inasema chijaja lukunda chijimunda mwa lukunda. Wasikia? Taifa taigeuza katika Kiswahili. Kenye kinakuria rilaki kiko ndani ya nini?
Ya lira.
Ya rilaki. Unaniuliza division iko mbaya iko mzuri? So kenye kinakuria rilaki kiko ndani ya rilaki. Kenye kinaleta division kiko katikati ya division. Una comprendre?
Okay.
So sisi wa Afrika ntaweza kujibia sema division iko mubaya. Washikia? Ntaweza kujibia sema sometimes division haina mbaya. Unashikia? Parce que ile division nataya iko mafaso kuachana kuachana.
Ya kuachana.
Huko mwingine ataleta ile division pengine mu njia mzuri. Unashikia? For example, kama uko na nyanoni, unafatafata maisha yangu, Papa Freddy, ha depo alikuwa mu England, mbo hiyo leo na BM fa bishapakia BM yinje na BM mbo aruza BMJ paka hapa mbo una comprendre mbo comme ça.
Unafika kunani, unafika kwenye nilikuwa naenda parce que nilikuwa naenda kule, nilikuwa najiréférer kunani ku verset biblique ila yake kama mkono wako unakudéranger
Comme ça mimi
Mkati.
Unasikia?
na mtu akijiretirer na mumilie, kama naona sema behavior yenu, comportement yenu mwe benye iko nakala na mwe pembeni ba africain juu ya peut-être surtout batu kuna kimbia benzabo sana kusema kusema sema kunapita na kufuatilia maisha ya batu kunapita, na utakutanisha batu balitoka tu bien mufasi ya iye pamoja, banatoka peut-être ku Congo ou bien ku Tanzania, peut-être quartier moja balijuana depuis zamani, kufika mubulaya mwinchi ya batu si bote tuko bageni, ule tupendane tena zaidi, atusemeshani tena.
Njo pale nilisema kuiga, wakati mtu anaiga, wewe mwenyewe ulikaa naye pamoja unaonekana kuwa wabule.
Ndio na moto sasa kata.
Ile ni kitu kwa kweli sana.
Njo pale nilisema kuiga, sababu yeye anaonekana kwenda mbele.
Aha.
Shanaiga anafuata. Wewe mwenyewe mlikaa pamoja, kunakuwa ekara. Njo kusema wewe unabakia nyuma, yeye anaenda mbele. Baki ule mwenyewe alienda mbele, njo mwenyewe anaiga. Wewe unabakia tu paka vile na ule wa mbele. Mwe wote fashi mwa kitu tunasema. Tunasema unatoka Tanzania, unatoka Kongo.
Au Kongo fasi moya.
Kufika hapa, mwenzako anakuwa sana no, hivi wewe mwenyewe unavalaga hivi.
Hivi vintu mwa bibi ya bantu wa kumashamba banavalaka hivi. Sasa wewe tunatoka fashi mwa tulianza kuvala paka hivi. Na yo zamani kulitokea system ya mapantalo banza kuitaka takero, eh? Maana pantalo iko na elastiki na iko na kamba, una pale ya ceinture unafunga hivi. Na babiana watoka kama ni ba 30 mu quartier beko na ile mapantalo, cela veut dire que banasape. Sasa kufika hapa sisi tunabakila mutakero shi kama ni ba 20, eh? Ule wa 20, wa 21 ule yeye anakuwa kama ni mukolan, cela veut dire que yeye anakuwa niveau ya yulu, anaiga ile fasi yenyewe tunafika, sisi
Ya
Je, pardon papa, avant papa wambe kule kufuatana na sauti papa anasema, taweza kupatia mfano moya ya coffee, café,
tunabakilia paka paka. Ah.
Mm.
café. Una comprendre? Wakati njua kuiga.
Jua kuiga.
Unaona café, coffee, coffee tunanywa McDonald's, unaona coffee, cappuccino, nini nini nini. Unaona wakati tulikuwa Afrika, wakati tulikuwa kuna Congo, mbo Tanzania,
Au Tanzania.
Zambi.
Nigeria, Zambia, wapi mule tulikuwa mbo.
Yeah. Ya tunasema ba Afrika ba Tanzania.
Tunajua sema café ni nini? Ni café, coffee ni coffee. Okay? Mbo wakati tunafika mu tunakuja sema kuko cappuccino, kuko latino, kuko nini, kuko nini, kuko nini. Muna comprendre pale unaenda.
Yeah.
Mbo unashikia. Mbo sasa wewe ulitoka kule, ushajua sema ni nini? Ni café, ni coffee.
Coffee.
Una comprendre? Mbo sasa unafika hapa ah, café, ndio wameleta coffee na coffee.
Mbizi kwa hata vile coffee yako. Frappe.
Café, mbona café na coffee, unasikia? Sasa wakati wewe unafika hapa, unapenda test white coffee.
Yeah.
Unasikia?
White coffee.
Yeah, I want test white coffee, I want my cappuccino, I want latte, something like that. Unasikia? Mbo sasa wakati utafika mwele kipindi, unajua nafanya inaleta shida because unasaba sema coffee ni coffee, haichange jina, hata unaibadilisha ni nini? Ni coffee.
Nko.
So wakati unatoka kule na culture yako unafika hapa, unataka uchange culture uende kale milia ya bazungu, unataka uchange culture njuu ya raison fulani, mbo unasabu ke uko paka nini?
Unashange.
Coffee. You never can be white atashuka tambo.
Njenye vile kusema ni sa vile muti mumai.
Aha.
Hata miaka ngapi hata geuka mamba.
Itabaki tu muti.
Ah ah.
Yeah, itabaki tu mamba, haitageuka mamba, itabaki tu muti. Unaona problème ya kusema division ni nzuri au ni mbaya, eh?
Zabakia tu.
Nitakwambia kweli kama ina dépendre na expérience ya mtu.
Njole na mimi nitaka kusema.
Mi naweza kuambia kama mu maisha kuko batu unaweza kuwa unaishi na batu uko leze kila siku, unasikia, kila kitu kenye unafanyaka ni kibaya, unajaribu de tous les façons, mais uko tu mubaya, unafanya hiki, unajaribu uko na niseme unaweza hata uletee mtu chakula umpatie kwa mikono yako akwenda kulia kwa mikono yako, mais akiisha kula
Ni kibaya. Anakutukana. Au anakukimbia.
au anakukimbia. Sasa unaanza kujiuliza, pourquoi niendelee kuishi mwa hii situation ya hivi? Autant nifanye nini? Nijiécarte.
Nijekarte.
Mtu anajiécarte, iko na raison ya kujiécarter parce que maisha yenye iko naishi haifai, haistahili mwa ile niveau yenye iko batu bote unafanya hii kweli tuko nasema ya kweli.
Ndio.
Kuishi pamoja, tulitoka pamoja, tunaishi pamoja. Parfois tulikuwa tunakomprenana sana kwetu. Mais effet ya kufukutana hapa hakuna tena kusikilizana.
Aha.
Kila mtu anakuwa na
Tulikuwa naelewana na facilité kwetu, lakini kufika humu tunakuwa na shinda kuelewana na difficulté.
yeah. Problème yenye iko kwako ni iko endelea kusema kama ni complexe de supériorité. Bien sûr mtu ulikuwa unampatia chakula anakulia kusahani, anakulia kumeza. Leo unajikaza unampatilia kwa mkono yako akulie kwa mkono. Mais still mwana anakuona kama kwa haufai, uko wa bure, wa ovyo maisha yako. Pourquoi?
Nataka kuintervenir kaloko, eh?
Yeah, ongeza.
Unaona mukitabwa muko proverbe moya inasema, eh?
Ah, kumbe bebe alikuwa anakutapa ni wewe.
Ah. Naweza kwa niko mtabu au sina mtabu nilisikia. Eh? Kuko proverbe moya inasema, eh?
Ah, ulisikia leo.
Kabua kasina vuale ndibu.
Ah.
Busikuvuka kavuala ndibu kakenda fuasi yonse. Eh? Unasikia maana pale?
Hapana.
Au sikie?
Eh.
Unaona imbwa, eh? Kuna kala tumankengele tumoya hivi. Unaona ni bambuje ni banani? Bambuje na baemba beko nayo kama beko nacheza ile mangoma banafunga tumankengele kumikulu, eh?
Yeah.
Imbwa ule mwenye shakangalika loko, eh?
Yeah.
Kanaanza komea akayavualaka ile makengele kumikulu. Kama unafunga ile makengele kumikulu, atapenda pite kila kona ya quartier, eh?
Jua nini basi ile makelele.
Isikilika sasa anaonekana sasa anafuala kengele, bantu basikia sasa no kengele iko na ria, unasikia?
Ikengele. Donc kuiga kufasi batu bibaya.
Aha. Voilà, njo kusema nini, eh? Mtu wakati anafika hapa, eh? Ah, nafika Bulaya.
Unapenda utest Bulaya, kila kitu.
Kila kitu.
Kumbe unasabu kama mule mkutest kila kitu uko unajiletea na hatari we mwenyewe. Olia kubakilia munivo vile ulikuya, unakuya kwa unatafuta gusa gusa. Oh, hii ni hivi, hii ni hivi, hii ni hivi.
Hii ni hivi, hii ni hivi.
Kumbe unaenda kupita kwenye abapitaki.
Hapo petaki.
Njoo ile imbo ule wakati imbo anapita pita na mankengele fashi yote. Anaenda kufashi nyingine mtu ashivumilie ile makelele ya nkengele. Anabamba nini? Anaona ni mti au ni jiwe.
Anamtania.
Aha, mefuasi nyingine itakuwa baanza kufuata fuata. Kaimbo nilikuwa na makengele kumiguru hii kaimbo kanani?
Asante sana.
Ndio kusema nataka kusema hii.
Nataka kusema hapa tunataka kuingia mu deuxième épisode, mais avant si kwenda mu deuxième épisode napenda kusema kwa benki tufata parce que beko natufata bona sikia message. Sasa kila invité wangu anakuya mu angle ya kuachana chana juu ya gisi ba africain beko na jiséparer, beko na kabulana parce que kuko ma comportement yenye bengine bafurahiwi nao na bengine beko na jiséparer na batu juu ya comportement yabo bo benye banapasha batu raison ya kwanza kuongea juu yabo na batu bo benye bana nini baanza kujianuer. Bon, tunapenda nataka kusema ke hatuta kudiscuter tu ya kusema kitu gani kenye kiko na bafanya batu bajidiviser bila kutafuta solution, bila kuongelea sema tutafanya aje kwa kuwa batu baanze kurudia pamoja, parce que but ya hii émission ni kusema ke tunapanda kwa batu akili ya mupya ya kusema ke malgré bitu unafanya ingine tunajipotezea si benye muda.
Amen. Yes.
Leo nimchukie Papa Freddy au nimchukie Papa Freddy, nimchukie Papa Kibwe, mais njo batu bentu kuna borangi moya. Nenda kupenda mtu mwenyewe comportement yangu na yake abipatani, rangi abipatani. Tukitembea mbarabara batu wanajua sema batu wawili ni batu wenye beko différent. Tuta solution ni ya kusema ke batu bazidi kuwa na esprit ya umoja.
Okay. Okay. Kuko hadisi mwa banasema kwetu hivi ni Muchiluba. Yeah. Niko fier ndio niko Muluba.
Ah.
Okay. Mbo.
Nakutapa.
Okay. Banasema sema chijibujibu ntumbu ntumbu mianda ya kale kale kia lelo. Asema unaona hii mambo yote hii ayanze leo hapana. Mambo yanaanza ni depuis zamani. Washikia. Bon donc chez bote ba africain tulikuya hapa. Tuko na mifano leo tulitoka nayo wapi? Kwa Afrika tunakuwa nayo hapa.
Kweli.
Kama usha kuingia mumai hautongopa kulobana hapana. Unani comprendre bien?
Yeah.
Bon donc hii problème yote tunakutana nayo ba africain, tunakuwa ma division njoo ya mifano, tunakuwa ma division pengine njoo ya mashimango, tunakuwa ma division pengine njoo ya problème ya je na ya je. Mbo bile bintu vyote bile ikusani mayo tushafanya nini, tusha kuingiamo na hii mambo ayanze leo hapana. Unashikia? Mbo she bengine tunatoka na ile mifano mu mafamili yetu, tunafanya nini, tunakuwa nayo hapa. Unashikia?
Naenda kuleta na mkominote.
Tunaleta na mu communauté congolais, tunaleta mu communauté ya kwa chana kwa chana, tunatia na mbeko mbaya.
Sasa atafanya je ule mtu mwenyewe kuna ile anatoka na ile behavior yake, comportement yake ya bubaya mwa familia yake ya bongo, utetano, chuki, kuséparer batu.
Unashikia?
Utamwambia nini sasa hapa tunaanza sasa vile ku conclusion, utamwambia nini?
Bo ule mtu wa vile sometimes anaweza kuwa difficult, sometimes anaweza kuwa easy. Njo ule mtu wa vile kama pengine ile mifano yake inaweza kuwa njo inamkimbisha mu community. Unashikia? Iko nguvu sana umwambie arurie. Una comprendre bien pale?
Ndiyo.
Mimi sipenda ingia mu details. I think unashikia vile mimi nasema.
Na comprendre ya.
Ndio mifano ya ule mtu pengine ndio anafanya inamkumbisha mu community. Hata umwambie je, iko nguvu ya afanye nini? Arurie. Mbo sasa ya lazima sio tuko nayo hapa. Hata ukimbie uende kule, unaweza unapata problem kule. Mbo utakuwa pa besoin na nini? Na banduku yako.
Na bandugu yako.
Kumbi ya lazima ikufanya tuikale pamoja, tusikilizane, tu forget, tujue sema hapa tunakuwa ni kubulaya. Tuache kwa mifano ya mafamili yetu, tuache kwa mentalité ile tulikuwa nayo kule, tuko na mentalité tu moya ya bien ya kusikilizana, ya kuikala pamoja na kusaidiana, njoo kuendelea, njoo fanye tuhesabu culture yetu, tuweke mapendo kumbele.
Ya bien. Kabla ya nakuya kwako Papa Kibwe, kwetu sijui kama ni evolution, sijui sa batu utaona kwa ni warodia kwa Afrika batu walikuwa bien, donc unazunguruka voisin wako ku gauche ni africain, ku droite ni africain, devant ni africain, kanisa unaenda kama muko ba africain, ma mikutano ma mariage tunaendaka ni ba africain.
Afrika.
Kufika huku unaanza kubakimbia kimbia, mapendo nafani napunguka gisi papa nani Papa Freddy alisema. Bon, peut-être ni évolution parce que unakia Bulaya, évolution inafaa mtu asa mi hapa nakuwa donc na kama mlikuwa mkusema juu ya ile.
Mais utakutanisha batu betu natukanaka bambote, nasema hivi, ah, banjo benye beko mwe développé. Mais utakutanisha mapendo yenye na mombote, hata si babantu hatuna nayo.
Ni juu na yeye afika Ulaya.
Ni juu na Afrika bula, donc évolution ndiko na tuliko na changer.
Atafika Ulaya na yeye anakuwa mwingine.
Hapana papa, hapa kube ingine papa, kube ingine beko naisha hapa, sasa beko Afrika.
Hapana, unasikia na aina.
Unasikia? Kube ingine kwa pashina mapendo anafanya nini? Anafungia na munyumba nakatala bantu kwake. Yuko seko kwa Afrika, yuko yeye mwenyewe munyumba. Mbona utakufia mwe mule munyumba mwe. Unasikia?
Nataka kurudia, eh?
Utakufia mo.
Nataka kurudia kidogo, eh?
Leo akimbia kusema sema.
I don't know.
Nataka kurudia kidogo pale unasema mzuri sana bambote eh?
Est-ce que papa ko mayo tongopa kolobana, otongopa kolobana. Unakimbia nini mbantu? Onakana mu bantu, ona vile, onakana mbantu.
Pale unasema mzuri sana bambote wanaishi mzuri kushinda na sie benye babantu, eh?
Yeah, juu mapendo bambote kweli beko na mapendo kabisa.
Natafuta kusema hivi, unaona sasa teknologie iko mcontribution ya madivision na kuharibika kwa bantu, eh?
Si mapendo.
Mbote yako paka vile ashaonaka iPad, ashaonaka phone, ashaonaka nini. Mbote communication. Oh, anaenda kupeleka barua kwa munyomba, ni mtu anatembea. Hakuna hata kinga, mtu anatembea mpaka kesho anaenda kuonana munyomba, so hata anaacha kama ni mkanda mtu kwa mfano ni banatuma ni kiana.
Anaenda kuonana na.
Jua sisome vile vitu yenye mkanda, anaenda na beko na system moja pese bambote ya kuandika. Beko na system moja ya communication. Ule kiana anafika hakuna transmettre ile message. Unasikia? Sasa leo technologie vile iko naenda na kumbele na bubaya buko nakuja, eh?
Ndio vile.
Mimi najua mtu moya hivi, siwezi kumtaja jina, eh? Ni mfano nataka kuleta, eh? Ule mtu wakati tunafika hapa telefone ilimcomplique sana pa kuingiza unité, eh? Mwisho anauza credit top up. Inamcomplique sana, oh makode nini unité aingie unité. Olea kwa ni mtu amsaidie, eh? Mtu anaanza kumcheka.
Ah.
Eh? Asa wewe unashinda tu na kuingiza unité.
Ndio problème
Ah, tena mweye maka mwenye mungali tu bandu mwa mungali tu mashamba kabisa. Unashinda kuingiza unité.
Ole umsaidie.
Sasa na mwenye kunaambiwa wewe ni baba mwenye kuanisha kukomea kabisa na akili ya kukomea mwenye kunaambiwa hivi. Bo mimi nikasikia roho ikaniuma, nikamwambia sema hapana, kupasha kumwambia vile, eh? Kwanza ni mzazi yetu, macho kwanza yake haioni mzuri. Hii makode hii ni shibiana vya leo ndio tunakuja mambo ya makode hii. Ya kusema nitakanyanga hapa na vinya hapa credit inaingia. Hapa kwanza sasa, oh hapana, ile ni ma esprit moya ya ma esprit moya ingali tu ya kimukini. Ah, sasa uniambie, ule mzee, kama apendi tena kwa mfano kuikala karibu na ule kiana, niambie ke anajidivise au asipendi tu kuikala parce que yeye ni wa kimukini, atakala je na we mtu mwenyewe huko?
Mzee amweleweshe tu kijana, sema kijana unatoka munjia.
Sasa namna ya kusema, tunarudia tena mbiblia.
Amwambie tu kijana unatoka munjia. Amkonseye.
Aha, tunarudia tena mbiblia. Division haina mubaya. Sababu division ingelikuwa mubaya, eh? Mungu asingetosha wana wa Israeli ku Egypt kama alibaacha kule. Lakini alifanya nini?
Ibada.
Alibatosha na kutambuka mtoni na kubaleta wapi?
Ngamba iko.
Ngambo ya pili. Eh, si ni division alifanya. Njo Mungu mwenyewe aleta ile division. Division ni musansi.
Hapana, alibarudisha tu, alibatosha pale kule balikuwa butumwa, alibatosha munani msektere yenyewe balikuwa nateseka.
Ni nini ile alifanya? Si kama alibacha paka kule.
Aina kwa hapo kule, baba kwa pamoja.
Nilifanya tu basi watawale wale wenzao walikuwa.
Ni nini alifanya? Ni nini alifanya? Eh, nini alifanya?
Sawa, bi ulikuwa na kuongezea.
Yeah, bon, mimi kwa kweli situation yenye kuwa sisi tuliishi pamoja.
Ndio tunapenda kuattirer batu umoja, kuingiza umoja.
Unasikia? Yeah. Tuliishi pamoja. Takwambia kweli kama mcomportement ya batu ba mingi. Huku nasema kila mara kama ndio culture ya huku iko mbaya, ya huku iko tofauti na ya kwetu. Meko tuma bitu tudogo twenye kwetu hatuko. Twenye tunaweza pia kusaidia. Na sie tuko batu wenye tunaamini Mungu. Unasikia, tunaamini Mungu kupitia Yesu Kristo. Tunajua valeur ya Mungu mu maisha yetu ilikuwa si hatuwezi hata kujisogeleza karibu na Mungu. Mais yeye alifanya l'impossible, anaingia ndani ya mwanadamu pour que awe aki kutuokoa sisi.
Mais kuku mwenyewe tufati mwenyewe na chrétien atashinda kukuelewa wale
Sikatai, nataka tukufasiria mfano, mimi nataka kusema hivi kama ukuwe chrétien sipokuwa chrétien, tuko si bote communauté moya.
Okay. Tunasema njua nini mapendo.
Tuko na ile chance sisi, ile mapendo ya kusema tukiwa pamoja tunafanya kitu kizuri na kia nguvu.
Mapendo.
Pardon, nirudie tena kidogo kwa mambo tuongee.
Rudia papa.
Nilikuwa fasi moya miaka yenye ilipita na nilikutana na bazungu ba aina mbalimbali. Bamoya balikuwa kutoka Amerika, Etats-Unis, na mwingine moya alitoka Canada.
Effet ya kuona bazungu bale ba Amerika walikuwa shajiinstaller, ule wa Canada alikuwa en passage, inakuwa usiku, hakuna kwa kumpeleka yeye, na iko nangaika hangaika yu fasi ya kuikala. Basi bakia kwetu sasa, tu tumpeleke kwenye kwa ndugu yao. Si wanaona mzungu, tu tumpeleke kwa ndugu yao. Rrrr, kufika pale kumfika, hey, tunapata ndugu yenu moja hivi na hivi. Sasa ndugu yetu asema eh, banamuuliza, "Ah, jina yako?" Anataya jina, unatoka wapi? Natoka Canada. Hana ndugu yao pale pale, ikaonekana hana ndugu yao. Mais balifanya nini?
Juu alitoka Canada.
Yeah, bo ni ba États-Unis na ule ni wa Canada.
Angekuwa Américain ingekuwa bien.
Yeah, peut-être ingekuwa bien. Mais angalia action balifanya. Habakumwambia ah, si hatukujue wende. Balimkokota, wakampatia fasi akaikala. Bale wenye balimleta bakaenda. Donc balikala mzuri, balimchunga ule mtu mpaka kesho yake ndio alifanya nini? Alitoka anaenda. Unasikia? Donc entre bo hakuna différence. Mais huku sisi hivi ukisema leo utoke kunyumba yako uende kunyumba ya mwenzako, nadhani atakufukuza. Unasikia? Bon, donc problème ni kwako ni kusema nini? Nilianza na neno ya kusema kama mtu alikosa au kama mlikoseana, ujaribu kuangalia wewe, angalia na wewe ndani ya roho yako uone kama ndio mimi ndio nilimkosea au yeye ndio nilikosea. Kama wewe ndio ulimkosea, wewe ndio ulikosea ile partie, ile groupe ya communauté, jaribu kurudia uongozane nabo. Parce que hakuna Bangereza wanasema nobody is an island. Hakuna mtu mwenye iko. Donc si wote tunahitaji moja na mwingine. Ukijizania sema uko île, utapata haya kesho, kesho yake na utatafuta bale bandugu yako.
Na unasikia sauti anasema ukizalie wewe uko hilo utapata haya. Ni sauti mwa mnene sana. Hata wanatuangalia wanapaswa wanasikie bayuwe. Unaona yes, kile tunalilia sema mapendo ingie, tukue karibu.
Vijana we njo uko special.
Ukue karibu na bantu kwako ki important sana. Unaona tuko na sababu kintu kimoya. Unaona shiba Afrika culture yetu tunakuwa tunasaidiana, nitakusaidia mfasomo ila utacomprendre. Unajua tunaweza sio umu hawezi kukosa kitu. Me kutakuwa shiku utashinda hata nchumvi mnyumba yako.
Et puis papa,
Iko sakani, iko 9 o'clock.
papa nisikukatikize, batu wanafanyaka erreur. Batu wanafanyaka erreur kusema huko hautakosa kitu. Leo hii beko wanatangaza ba pauvre mwa umu Scotland.
Yeah.
Shinjo ile kupale.
Beko wanasema muko ba pauvre.
Banakuwa mingi kushinda Poland.
Yes.
Sasa kama muko ba pauvre, weye mwenyewe unatokea kama ni
Utafanya.
In.
kwetu, utakosa kuwa pauvre.
Shinjo hata bambia bashikie. Unakimbia banduku yako. Unakimbia milia banduku yako. Asema niko mobulaya, niko na kila kintu. Mishi tenda ulomba kwa yake na tempa chani. 9 o'clock bashafunga mashop yote. Alright? Bwana anatoka mkazi. Unapika chakula ruasa chumvi kwa chumvi inaisha. Kama uko milia bazungu tenda kunkola nyumba mzungu nipatie chumvi atakuachia.
Hapana. Sasa papa
Eh? Kama kuna Afrika utenda mu Afrika, eh bwana, unisaidie kwa nafanya na kuachia chumvi unafanya nini? Una solve ile problem. Mbo sasa kama una milia ba Afrika, bwana ashakacha kila kitu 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 kwa nyumba yote. Mimi anataka fanya nini? Mwite bimboga vya show chumvi. Mwambie sema chumvi isha shafunga mashop. Anakupika na kutosha kule nje utende kala wapi?
Papa Fredi, kama batu wanakosa mapendo, kunakuwa roho mbaya,
Unasikia? Kuna kwa roho mbaya, kuna kwa jalousie, kuna kwa chuki,
kunakuwa njo
Chuki.
njo kuna kwa na ile wanaita sana nini? Division.
division.
Yeah.
Sasa roho mubaya kubengine inaanza kuvuka
Mipaka.
Fuck.
mipaka. Hii tuko nasikia ni kilio kya Baafricain mu mamilia kwa chana. Par exemple, kuko mama moya anakuwa na shop mu Glasgow, ni Congolaise.
Yeah.
Anasema mimi na hii shop yangu mu.
Nokachakacha Glasgow mule.
Na lazima tu en general hein. Niko na shop yangu mu, lakini bakongomani bananipitaka hapa hapa, bana préférer kwenda kama ni wapi kule kuba asiatique, bako naniacha hapa hapa.
Washington.
Utakutanisha Congolais anajua au Africain anajua sema mwenzake kuna besoin kitu fulani. Yeye ndio anajua manjia yote. Mais huyu mwenzake akienda anamwambia anampika pika chenga. Lakini kama ni mzungu akimwambia, facilement.
Haraka sana.
Donc inavuka na mipaka hata ya robo ba inakuwa ya kusema apende mwingine aendelee tena juu ya mwile cadre.
Haupende mtu aendelee. Okay, unaona unasema example ile mama bo kama uko mama yuko na shop mbo yako na alia, okay, unasema in general mbo.
Nataka kusema tu en general.
Kungambo ya ile uko na raison mbo tunapaswa tunafanya nini? Tunasoutenir ndugu yetu kama anafaa kintu jua fanya endelee kumbele. Mbo sasa ngambo sa ya shop mbo ile hata ni kwa Afrika tushisabu shop nini business mbo tushisabu mbo iko bien na soutenir ndugu kwako, me kila mtu uko na show yake mbo.
Shop, business, kazi.
For example, uko na shop yako, eh?
Yeah.
Uko na shop yako mbo uneka for example kama uko na tana Tuseme hata mai, eh? Mbo huko na hii mai, mbo hii mai mwa oneka kama ni 1 pound, okay. Mbo mimi najua shop huko pale iko na mai kama ni 50 cents, okay. Niko na big family, una comprendre? Mbo mimi natafuta mai kama ni 12, mbo bitandiko yangu ni kwene bei mai ya 1 pound, unaona kanda pasha nikabe mai ya 50 cents, unajua nini yene na nini na familia yangu.
Yeah. Na familia.
So mbo pale utakondane muntu hapana, mais pale tutainsiste, il faut unafanya nini, unasoutenir muntu kama kile kintu unasema utakiuza kule bei moya, uende kuuza mwandu kwako bure.
Autamwambia ndugu yako asema na wewe fanya yako hivi jua tusianze kwenda kule.
Voilà, unapaswa unasimama unamwambia vile.
Eske atakubali kama yeye kitu kyake alishatia bei hii iko yeye kisi anasema bei iko 60 pence na wewe unauzaka ya 50, alishatia bei yake 60, atashusha ku 50?
Mais unaona unafanya kwa devoir yako unamuonyesha mapendo, si tuko nasema kukosa mapendo.
Atashusha jua anatafuta profit,
Yeah.
Au tamtoka tu mu.
No, alishauzisha yeye ni bei yake.
ye ni bei yake, ye ni business yake, unasikia?
Problème iko pale. Bon, kwa kuéviter kumshukisha bei, eh? Mimi naweza kuangalia par exemple ile fashi mimi nienda kuuza bintu vile bintu mwa ile bintu abinamo biko mwa huyu, ndo mimi nakaa kumuuza mu vile bintu venye niko navyo ke nimwambia sasa shukisha bei, unaona?
Aha.
Cela veut dire que mimi na ile Waingereza ndio wanaweza na swap pala kwa shukishe bei, mimi nasema no, hii bintu yeye ndio iko nayo kule haina ko, bon nimuuze comme ça na soutenir, eh, nampenda ndugu yangu, eh.
Aha. Okay.
Yeah.
Naweza pia kusema
Kama unamupita, aina sema aumupendi, aina sema amusinure, hapana. Kama unamupita mbuya anaweza kuwaza vile
Ah, yeye mwakili yake anaweza kuwaza vile. Asa comment est-ce que mi juu mtu kama anafanya kitu mu communauté, mtu anakuwa na viser kwanza. Ndio maana babingi bafaka business basa, ah, usiviser ba Congolais au usiviser kama iko mu milieu ba Tanzania. Asa usiviser ba Tanzania bata kusupport.
Hata ma église bakongola banakala pala sema bamwizi banauria makuta, Me mbazungu banachanga makuta, mbazungu wanatoa makuta mbo.
Ukikaa kanisa sema ah, hapana. Voilà. Yeah. Donc nitaka kusema ke mtu akifanya kitu kia kwanza kana wana viser ni communauté yake. Kama communauté kimurejecte, maana yake ule mtu ifo itakufa ou atafute kwenda mu
atafute ingine.
Business inakufa.
dimension ingine. Alors ndio tu mkusema ke njo kutokusupporter kwenye na njo mwingine anaweza kusema ni roho mubaya. Anasema ah, bapendanaki. Ndio kwa sababu anipenda wenye wanakuya kuuza mshopo yangu.
Papa, ni intervenir hii nani yenye uko nasema ni vitu iko ya kweli, eh? Ni vitu iko ya kweli. Tunaangaliaka kila kibatu biko naangalia vitu na macho mbili. Unasikia? Batu kwanza wanaangalia kitu sa tutamsaidia yeye aendelee. Unasikia? Na batu biko wanaangalia, juu ya nini yeye tu.
Ndio chuki.
Mie na mimi ningelikuwa amzira kuweza kukifanya yeye tu juu ya nini. Ndio ile na mimi nilikuwa nasema ndio mnaita chuki, roho mbaya nini.
Chuki.
Na mimi niko naita kwa ni kwa ma complexe de supériorité. Mtu yuko unaona mie njoo ningeliweza, ingelikuwa ni mie ndio ningelifanya hivi.
Mimi ndio nilifanya hivi.
Biko binashindikana batu kuikala hivi batu tatu ine ba discuter kitu kia lazima kia kutengeneza.
Kumbe tu kitu ya
Mimi nashindikana. Nikimuita yeye, ni fulani njoo ananiita sasa, mimi sitendako. Akiniita mie na mimi sasa ni fulani njoo ananiita sitendako.
sitenda.
Donc uko nakutana
Ndio ina cause vile vile division.
vitu biko binatukabula kwa vitu ya bure benye habiwezekani, benye bingelitusaidia tena kesho maisha. Nitakupatia mfano mwasa ile yenye alileta umu mu maisha hii ya huku mu experience, mtu anafika unaona uko naona tuko tunaiwako ka Kiingereza kadogo na unajikuta mtu mwingine hajui Kiingereza, sawa? Sasa kumbe nimsaidie hii situation hii gisi inakuja hivi na hivi na hivi, naweza kusaidia. Unaanza kumuexpliquer vitu bien hivi hivi, mko mnaenda etape moja mbili tatu, mnafika mwatua mwa fulani, unakutana mtu anaanza kukimbia. Sasa huyu mtu anakuwa anakimbia nini?
Kimbia kwa jua nini?
Kumbe haujui alishaenda kupambana na mtu mwingine mwenye alishampatia hadithi yako yenye iko tofauti na yenye unajua. Unasikia? Hapa huyu kuna mkuta hivi, eko na tafuta atakubeba makuta, atakufanya hivi na hivi, atakufanya hivi na hivi.
Ndio tunasema bakuchonganisha bale.
Yeah, unasikia? Bon, directement anavuka anaenda kule, anakuwa na mtu mwingine, wewe anaanza kukimbia. Unasikia? Bon, unafanya effort yako kusema umkokote mwikale pamoja na shindikana. Unaona? Bon, utafanya nini? Eh? Ule mtu anashindwa réellement kusema aone kama mko mnataka kuevoluer mkitu cha mzuri.
En tout cas.
Anakikatala, anaenda kwingine. Na sasa atakuwa déçu. Hata rudia tena kuambia sasa, ewa, nakuwa déçu kwenye nilienda kweli, uniexcuse, tuendelee na hiki kitu. Hata
Yeah. En tout cas, Papa Bertin, tunashukuru sana.
tutajiua bure.
Kweli.
Papa Kibwe, tunashukuru sana. Papa Freddy, tunashukuru sana. Na tunafikia mwisho wa émission yetu juu ya temps, nazo tungeendelea tena hii émission, peut-être tunaweza kufanya tena na hata deuxième épisode, mais hatutatoka hapa bila kila mtu anajua situation ya Kongo gisi iko.
Situation ya Congo iko matata. Nadhani slogan tushakatia kwa émission yetu. Kila saa tukifanya émission, il faut souhaiter Congo une chose. Papa Bertin, quel est ton souhait pour le Congo?
Souhait yangu pour le Congo hapa sasa ni tuache bongo.
Tuache bongo.
Tuanze kusema kweli. Kile kitu kenye kuwa pale kia kweli tukiseme kweli.
Kiseme kweli.
Tuache bongo.
Papa Kibo. Papa Valentin.
Souhait yangu pour le Congo ni amani tu na kuacha bunafiki.
Inakuwa biwili. Na triche.
Hata sikutriche. Ana hata viwili. Ni paka kimoya tu.
Unasema tuache bongo na tuwe na amani na tuache bunafiki.
Kuacha bongo na kuacha bunafiki.
Okay, tuwe na amani.
Tuwe na amani.
Okay, amani.
Tukuwe na amani na kuacha unafiki.
Kuacha unafiki.
Ndio kifupi tu ya Kongo yetu kwe bien.
Okay, merci. Papa Freddy.
Kyangu mie, tuombeni pa Mungu. Mungu ndio atachanger Kongo ye mwenyewe. Hakuna mtu atachanger Kongo mwakili yake, mu niveau ya étude yake, ni Mungu ye mwenyewe. Tuombeni pa Mungu. Ndio sujet yangu munene.
Asante sana wandugu wapenzi, tunafikia mwisho. Nashukuru banye balikia ku plateau yetu, balikia kuparticiper. Napendelea kusema kubenye kutufata kwa mbali na kwa karibu, kama émission yetu kunaifanya juu ya kuédifier na kuconscientiser. Donc hii message kama nakufikia, fanya effort, tuko mu 2017, 2017, ni time to change, like unapasha kubadilika, kuanza maisha mpya. Donc vile vile tulisema batu bako nakimbiana juu ya nini? Mu milieu yenyewe kwa mafasi yenyewe kwako atupendani, lutetano, Papa Kibo alisema bunafiki, chuki, kukosa mapendo, na tuko na imiter bitu bibaya. Au lieu ya kuimiter bitu bizuri, parce que bizuri biko kwako, lakini tuko na imiter bitu bibaya. Bibaya ndio binaanza kuwa bizuri kwetu, bizuri binakuwa bibaya. Kuleta madivision mafamille, kuleta fujo, machuki, bunafiki. En tout cas, hii année tufanye ni tuache. Banasema que division iko mzuri na iko mubaya. Sasa wewe kuna choix ya kuangalia sema hapa mimi naanza kufanya hii division na bantu benzangu, ni unaifahamu buzuri au ni unafahamu bubaya? We mwenyewe unapaswa kufanya analyse kufuatana na mambo yote tunaongea hapa, comme ça utoke mwile situation, ba Africain barudie tena mmoja, parce que ba Congolais kuna bakimbia njo banduku yako, ba Tanzania kuna bakimbia njo banduku yako, ba Africain be kuna bakimbia njo banduku yako. Kwenye unaenda amfanani nabo hata rangi. Au contraire, lugha yenye tuko naongea inataka inashapishana kupishana. Sasa tubakie pamoja, tukamatane. Division njo kunafanyisha leo mpaka Afrika haikamati, parce que tuko très facile, tuko très fragile.
Fragile, très.
En tout cas, yenye inasemwa, inasemwa. Bye bye, msisahaulike kusubscribe. Bye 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 bye.